Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Asante. Kwanza ni washukuru sana sana, nianze kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari ambao mko pamoja nasi leo hii katika ile tukio muhimu sana la kuwekeana saini kwa wanahisa wa Mbeya Cement. Mbeya Cement kama mnavyofahamu ni mojawapo ya kampuni kubwa za uzalishaji wa cement katika nchi yetu, wakiwa wao wamekamata soko la mikoa ya kusini, lakini bidhaa zao zinafika zaidi ya kusini, sehemu mbalimbali ya nchi yetu na hata nje ya nchi, DRC, Zambia ni sehemu ambako bidhaa yetu inakwenda. Kwa hiyo ukanda wa huko ni Mbeya Cement zaidi, wakihudumia mikoa mingi ukianzia Kigoma, Katavi, Rukwa, Mbeya, Songwe, Iringa, Njombe, mpaka na Ruvuma nimeshaitaja. Kwa hiyo lakini mpaka Dodoma walikuwa wanafika pamoja na Dar es Salaam. Sasa Mbeya Cement ni kampuni ambayo inamilikiwa kwa ubia na wabia kadhaa, ambapo tuna kampuni ya Pan Africa Cement Limited kutoka Mauritius, wao wana asilimia 51. Ofisi ya msajili wa hazina au serikali ya Tanzania au umma wa Tanzania kupitia ofisi ya msajili asilimia 25. Wenzetu wa NSSF asilimia 10 na wenzetu wa Lafarge Cement Zambia wakiwa na asilimia 14, ambayo jumla inatupa asilimia 100 kati ya hawa wawekezaji wakubwa wanne. Tusisahau hiki kilikuwa ni kiwanda cha serikali kilipokuwa kimeanza, lakini baadaye wakati wa utaifishaji na uboreshaji ilibidi mabadiliko yafanyike ili kuwe na ufanisi mkubwa katika uzalishaji na uendeshaji wa viwanda vyetu. Sasa katika biashara hizi wakati mwingine mnakutana na changamoto kidogo. Tulikuwa na changamoto ambayo ya kuona ufanisi unaendaje, baadaye kukawa na reviews za wanahisa kuangalia kwamba ni mambo gani yaboreshwe katika zile reviews, na mambo ya kimsingi yalienda kufanyiwa kazi, ambapo tulikubaliana mambo mengi sana. Na niwashukuru sana wanahisa wakubwa, watu wa Pan Africa Cement kwa maamuzi yao ya kukubaliana na Pan African Cement Limited kwa uamuzi wao wa kukubaliana na zile hoja za serikali, pamoja na wanahisa wengine wakiwemo Lafarge, NSSF na sisi wenyewe ofisi ya TR. Na kila mtu alikuwa na majukumu ya kufanyia kazi, lakini mengi na sisi tuliyabeba ya kwetu, na sisi ndio tuliokuwa tuna sehemu kubwa ya utekelezaji wa majukumu ambayo kimsingi sasa tumeshamaliza, na ndio maana tukasainiana leo, na nitaeleza ni kwa nini kitu ambacho kinaenda kufanyika. Kwa hiyo katika vitu ambavyo tulikubaliana kwamba itabidi vifanyike, kwanza tulisema tunahitaji kile kiwanda kianze kutengeneza faida. Tukakubaliana na wenzetu kuangalia kama kulikuwa na mikataba na mikopo isiyo na tija mle ndani, na tukaelewana vizuri. Kwa hiyo kuna mikopo mingi ambayo imeenda kufutwa kiasi cha shilingi bilioni 170. Lakini kulikuwa na mambo mengine ya kuwekana sawa kwenye management na uendeshaji wa kiwanda ambayo nayo tulikubaliana. Na serikali nayo ilikuwa na viporo vyake ambavyo ilitakiwa ivifanye, nitavitaja, lakini tulikubaliana kwamba baada ya sisi kumaliza viporo vyetu vyote tutaunda upya bodi ya wakurugenzi ya MCCL. Haimaanishi kila aliyoko mkurugenzi ataondoka, lakini uundaji upya ilikuwa ni kwamba kwa sababu sasa tunakoelekea mwenyekiti wa Mbeya Cement atakuwa anateuliwa na serikali. Na niwashukuru sana wabia ambao walikuwa wameshika nafasi kwa muda mrefu, na Rajesh ndio aliyekuwa mwenyekiti mpaka sasa tutakapokuwa tunamaliza kikao chetu hiki cha AGM. Tulikubaliana kwamba tutafanya mapitio ya katiba yetu ya kuendesha kampuni, tutafanya mapitio ya waraka wa wanahisa, tutazirudishia upya leseni za uchimbaji kwa kuangalia sasa maeneo, kulikuwa na maeneo yameingiliwa, ni wajibu wetu sisi serikali kuhakikisha kwamba kampuni inaendesha katika maeneo ambayo hayajaingiliwa. Kwa hiyo yote hayo tumeweza kwenda kuyafanya.
Sasa kimsingi utekelezaji wa haya mambo yote umekamilishwa leo tukiwa tunaweka signature hapa kukubaliana kwamba kila jambo limekamilika, kwamba madeni lile lilokuwepo linaenda kufutwa na serikali nayo inafuta kodi zake husika. Tunazungumza leo kwamba tayari leseni zimeshahuishwa vizuri za Mbeya Cement Company Limited. Tunasema very clear sasa hivi eneo lao lilokuwa na mgogoro tumeliweka kando. Wamechukua eneo ambalo halina mgogoro na sehemu ndogo tu iliyopo itakuwa ni ya serikali. Sisi tutadili na waliokuwa na mgogoro, lakini hatukutaka kiwanda kiwe sehemu ya mgogoro. Upande wa Songwe nimshukuru pia naye mkuu wa mkoa ameshirikiana sana na Mbeya Cement. Kule tuna eneo letu kubwa la reserve kama Mbeya Cement, nalo lipo katika mikono salama. Na tunafikiri kwamba kwa kusaini sasa leo katiba yetu mpya, Memorandum na Articles of Association, kwa kusaini mkataba wa hisa na wanahisa, kwa kufuta madeni yaliyokuwepo ndani ya kampuni, kwa kuiruhusu kampuni ianze sasa, tunairuhusu kampuni sasa ianze kuenenda katika mstari ulio sawa, na ni matumaini yangu kwamba kampuni hii itaanza kurekodi faida nzuri tu kuanzia mwaka huu, na inaporekodi faida manake hata uzalishaji wake na huduma zake zinaendelea kuwa nzuri. Na niseme Mbeya Cement ambayo watu wengi walikuwa wanaipenda, Tembo Cement kama mnaikumbuka, nafikiri bado wataendelea kuipenda kwa sababu ni cement ambayo ina kiwango kizuri kikubwa na ambacho kinastahili na imara katika ujenzi wa majengo makubwa. Kwa hiyo tutakuwa na mipango mingi ambayo tutazungumza na wanahisa wenzetu, hata kuangalia ni namna gani tunaweza tukaenda tukaboresha kiwanda kile ili kuongeza kapasiti yake, ili tuweze kuchukua soko letu kubwa la huko kusini na tuchukue soko la mikoa inayotuzunguka. Baada ya kusema hayo, kwa kweli nisichukue nafasi yenu nyingi sana bila kuwanyima wenzangu nafasi ya kuzungumza, lakini niseme naomba niwashukuru sana. Nawashukuru Pan African Cement Company ya Mauritius, nawashukuru sana Lafarge, nawashukuru NSSF, wote kwa kweli tumefanya kazi nzuri. Sasa ukiangalia combination ni kwamba Tanzania kama Tanzania, serikali kwa ujumla wake tuna share almost 35, wenzetu akiwa na share 65. Na ndio spirit ambayo tunataka tuende nayo. Hatutaki tuwe 100% kwenye haya makampuni. Tunataka tuwe asilimia 20 mpaka 49. Private sector iwe active. Tunafikiri wakiendesha private sector tunakuwa na nafasi nzuri ya kufanya mambo mengine, na tunafikiri kunakuwa na ufanisi mzuri. Kwa hiyo tutaendelea kuimarisha makampuni yetu haya tuliyosema, ambayo tunamiliki hisa zote 100% kama nilivyozungumza siku zote kwamba kuna reforms zinakuja, lakini hatuishii pale. Reforms hizi zinaenda mpaka kwenye makampuni ambayo tuna minority shareholding kama yanakuwa hayafanyi vizuri, ili yaweze kufanya vizuri, kama ambavyo tumelimaliza hili la leo, na kuhakikisheni kwamba tayari kampuni hii nafikiri kwenye mahesabu ya mwaka huu tutakuwa tunabuku faida nzuri. Ndizo reform ambazo Mheshimiwa kiongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anazitaka, na ndizo reform zenye tija, ina set katika 4R zake ambazo alitaka juu ya reconciliation, resistance, resilience, reforms na rebuilding. Na sisi tulisema kama ofisi ya msajili tutajikita na reforms na rebuilding. Sasa ukiangalia ndizo reform ambazo anazitaka, kwamba taasisi popote penye uwekezaji wa serikali paweze kuleta tija ya faida. Penye uwekezaji wa serikali tuone jamii kubwa ikienda kufaidika. Na serikali tusikae peke yetu, tu engage private sector ili tu ya reform haya mambo yote kwa pamoja, tu rebuild uchumi wa nchi yetu, tu rebuild mashirika yetu. Kwa hiyo ndio ujumbe wangu, na nizidi tu kuhakikishia Watanzania kwamba zoezi alilolianzisha Mheshimiwa Rais la kufanya reforms litaendelea na litaendelea kugusa pande zote, private sector ambako tunamiliki nusu au minority, na huko ambako tuko majority, na kwamba litafika kila sehemu. Kwa hiyo mtu anayefikiri kwamba hili zoezi litakuwa nusu nusu ni yule anayefikiri kwamba rais hafiki popote. Lakini sisi tumeshaamua kushika hayo mawili, sisi hao ndio tunaokimbizana nayo kwa niaba yake. Kwa sababu yeye akisema, sisi tunachukua kazi, tunachukua jembe, tunaingia kazini ili kuhakikisha kwamba mambo yameenda kutendeka. Nawashukuruni sana kwa hilo, na tuendelee Nunua simenti yetu ya Mbeya, na ni simenti ambayo ni imara sana, na naomba muendelee kuitegemea Tembo Cement kutoka Mbeya.
Of Pan Africa Cement Limited Mauritius, Lafarge Holcim Group, we are very satisfied reaching this milestone on the implementation of the shareholder settlers settlement agreement, as this paves way for the company to now focus on growth and creating value for its stakeholders. And also it means improvement of performance, better results. And we really want to thank the government of Tanzania and the support that we have received in this process, especially from the Office of the Treasury Registrar, for faster closing of the issues. And it's not always easy, but this backdoor working of the entire team from the Treasury Registrar's Office has made it also possible that we are able to bring this 2-year-old agreement to a final closure. And now we are looking forward to serving our customers, partners, and communities in a much better way, with a renewed trust and confidence that we have built with each other.
Thank you.
Thank you very much.
Thank you.
Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.